Mpendwa mtazamaji wa Tumaini TV na Vipaji Online TV, leo ni siku ya mavuno ambapo wanajimbo la Dar es Salaam wanakabidhi mavuno yao, wanamshukuru Mungu kwa yale aliyowajalia. Na katika mavuno haya yanaongozwa na misa takatifu kama unavyoona, ambayo inaongozwa na Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na maaskofu wasaidizi pamoja na mapadre. Na misa hii imehudhuriwa na waumini wote, karibu wote wa parokia mbalimbali za Dar es Salaam.
Baada ya mahubiri ya Baba Askofu, waumini wamekuwa na haya ya kusema.
Tumaini TV na Vipaji Online TV, kama tulivyosema kwamba leo tuliko katika viwanja vya Msimbazi kuhitimisha mavuno jimbo, na katika mavuno haya yaliongozwa na maaskofu, na tuko na waumini baadhi hapa watasema kwamba siku ya leo wamenionaje na wanasikiaje. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya uzima.
Nzuri. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Chimwemwe John Chiwaya, natokea parokia ya Mtakatifu Teresia wa Avila Kibwegere, ni katibu msaidizi wa dekania ya Mtakatifu Monica Kibaha.
Asante. Leo ni siku ya mavuno, wewe umejisikiaje waumini walivyojitokeza kwa wingi kuja kumshukuru Mungu?
Kwa kweli waumini wamejitokeza kwa wingi na tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya kuhitimisha mavuno ya jimbo. Ni neema kubwa sana na waumini wamefurahi sana kwa kumshukuru Mungu kwa wema na baraka wake alizotujalia kwa mwaka 2021. Pia ni furaha kwa waumini wote, kama unavyoona tumesherehekea kwa pamoja na mavuno yetu hakika yamekuwa ni maradufu ya zaidi ya mwaka jana. Kwa hiyo hiyo ni neema tosha ya kumshukuru Mungu kwamba waumini wa kanisa Katoliki tuna imani na mavuno yetu ya jimbo la Dar es Salaam.
Mimi naitwa Steven Pinocchio Milinga, ni mkazi wa Wazo Hill. Parokia yangu ni Benedicto Abate Wazo Hill, lakini kwa miaka mingi ikiwa ni moja ya parokia iliyozaliwa na parokia ya Adamu Azizi Tegeta. Sasa nimehudumia kule Wazo, lakini bado ni mlezi wa Tegeta. Kwa hiyo mimi naimbia kwa Mtakatifu Cecilia Tegeta. Sasa mimi ninachowashauri watu ni kwamba najaribu kuwashauri sana vijana wako, muona leo kidogo kuna vijana hawapo, hawajitumi. Sasa nawaambia wanatakiwa waige kutoka kwetu, tuwarithishe. Sasa kama hawaonekani sisi tutafanyaje? Tunajaribu kuwavuta. Kwa hiyo ningeomba kinachotakiwa hapa kweli, ningeomba sisi hata wengine sala tuombe vijana wawe watu, kwa sababu kama unavyosema ni kweli, bila kwaya ukiimba unasali mara mbili. Kwa hiyo ningeomba kwamba vijana wajitokeze, wajitume, ili kesho tunasema vijana ni taifa la kesho. Sasa ningependa vijana kwamba waje, hakuna darasa nini, ni kwamba unavyojitoa ndivyo Mungu anavyokujalia. Ni kama tulivyo kwenye sherehe ya leo ya mavuno kwamba anachokujalia Mungu. Sasa sauti, unakuta vijana wana sauti nzuri wanashindwa kuitoa, kumbe ni karama. Kwa karama uliopewa na Mungu bure, itoe bure ili iwe faida kwa watu wengine, na pengine watu wengine waamini. Wakiona mtu anavyoimba, labda kama ulivyoona leo anavutika, na mimi afadhali nikaimbe. Kwa hiyo tunamkaribisha aje aimbe. Kwa hiyo jimbo, mtu yeyote ambaye ni mwimbaji anaruhusiwa kuja akajiunga na sisi, lakini hata kule kwenye vigango vyetu kwenye parokia, twende kwenye kwaya tujitume.
Mimi naitwa Emmanuel Petro Tibaijuka, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Katika tukio la leo, mimi ni mjumbe wa kamati ya tegemeza jimbo kwenye nafasi ya katibu msaidizi wa kamati ya tegemeza jimbo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wameendelea kuonyesha mwamko, kuitikia wito wa Baba Askofu, kushiriki mara kwa mara. Miaka yote wamekuwa wakija kwa wingi na wamekuwa wakivuka mahudhurio ya mwaka uliopita. Hata mwaka huu, ndugu mtangazaji, ulivyoona wamekuja wengi, akina baba, akina mama, watoto, vijana, watawa na mapadre kuungana na Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wasaidizi katika tukio hili la mwaka mzima kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyotujalia. Na kwa mahubiri ya Baba Askofu na wito aliotoa, waamini wameonyesha kwamba wanaitikia na wako tayari. Kwa hiyo tutaona hata mwakani tunazidi kuimarika na kuendelea kuimarika zaidi.
Mimi ni Paulina Mshana, Tumaini TV.